Karibuni wasikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja. Katika kipindi hiki ni kipindi cha siku ya pili katika tafakari yetu juu ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo kadiri ya ujumbe au ripoti tunayoona katika Sanda ya Torino. Ni kipindi kinacholetwa na Padre Stanslaus Mutajwaha, mkurugenzi wa shule ya KWAUSO Secondary School iliyojengwa kumwenzi huyu tunayekutana naye katika Sanda ya Torino, shule ambayo imejengwa kwa heshima ya uso mtakatifu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ni siku ya pili. Nitaanza kwa nukuu. Sanda ni alama ya pekee inayomwonyesha Yesu, neno wa kweli wa Baba, na inatualika kuyafanya maisha yetu yafanane na yake, yeye aliyejitoa kwa ajili yetu. Mwisho wa nukuu. Hayo ni maneno ya Papa Yohani Paulo wa Pili, ni sehemu ya homilia aliyetoa kwa ujaji mjini Torino tarehe 24 mwezi Mei mwaka 1998. Utafiti wetu au niseme tafakari yetu ni mpana sana, ambapo kwa jicho lolote la kawaida mazungumzo yetu yangetakiwa yawe rahisi sana na mafupi, maana yanahusu kipande kimoja cha nguo nzee. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba kuna vitu vichache duniani ambavyo ulimwengu wa taaluma umeshindwa kupata maelezo yake mpaka leo kama sanda ya Torino. Hii ni kwa sababu sanda inajitokeza kama fumbo kwa wote wanaotaka kujua ukweli. Fumbo hili linamuita kila mmoja achakalike kulingana na nafasi na uwezo wake, kusudi sote tuweze kuwa huru. Maana kweli haipendezi kubaki gizani wakati wowote. Kinachotakiwa kufanyika ni kuleta elimu au kuunganisha vipengele mbalimbali, taaluma mbalimbali, elimu mseto. Elimu hii imepewa jina lake la pekee, sindonolojia, neno ambalo limeundwa kutokana na maneno mawili mengine madogo, sindon ikiwa na maana ya sanda na logia ikiwa na maana ya elimu, yote maneno yakiwa ni maneno ya chimbuko la Kigiriki. Kwa hiyo sindonolojia inaunganisha taaluma mbalimbali zikiwemo taaluma za kemia, fizikia, elimu ya mionzi, biolojia, tiba, upelelezi tiba, Biblia, teolojia, historia na kadhalika. Sindonolojia haimbagui yeyote. Wengi wamejaribu kutoa mchango wao, lakini wanaohesabiwa kuwa mstari wa mbele katika utafiti wa kitu hiki watu wenye uwezo mkubwa kweli kitaaluma. Padre mmoja aliyeitwa Padre Peter Rinaldi alikuwa anakaa katika kanisa la Corpus Christi, Port Chester, New York miaka 1980 hadi 1990, alisema kwamba wataalamu wa kweli katika mambo haya wanapoamua kuzungumza baina yao juu ya vipengee husika katika utafiti wa sanda, wale wasiokuwa na utaalamu mkubwa misamiati yao inasikika kama lugha itakayoongelewa miaka 100 baada ya sisi kuishi. Hata hivyo, orodha ya wataalamu wenye sifa za kutosha ni ndefu, isipokuwa tofauti iliyopo kati yao ni kwamba ni wachache sana waliobahatika kufanya utafiti na majaribio yao ya moja kwa moja kwenye sanda. Kwa sababu ya unyeti wa sanda kama tunu ya pekee ulimwenguni, siamini kama itafika siku wakati itakapokuwa ruksa kwa kila mwenye sifa kitaaluma kuifanyia vipimo na majaribio ya moja kwa moja anayetaka, maana hii ni dhamana kwa ajili ya vizazi na vizazi. Hata likisema kwamba imani ya mtu haitegemei kama sanda ni kitu halisia kilichogusa mwili wa Yesu au la, kanisa halitakuwa tayari kamwe kuitelekeza kwa kuiweka katika mazingira hatarishi kwamba kila mmoja mwenye utaalamu aende afanye majaribio ya moja kwa moja. Hilo halitawezekana. Ni kweli pia kwamba Elimu ya sindonolojia haimbagui yeyote kwa misingi ya madhehebu. Aidha, sanda inaheshimiwa sio tu na Wakatoliki bali vile vile na Wabaptisti, Waluteri, Wamethodisti, Waorthodoksi, watu wa dini za Kipentekoste, Wapresbitari, watu wasiomwamini Kristu na hata watu wasiomwamini Mungu. Basi katika mazungumzo itakayofanyika kesho siku ya Ijumaa, tutaona kwamba kilichotoa mwanga wa kwanza wa sayansi kuhusu fumbo la sanda ni teknolojia ya fotografia. Basi ndugu wasikilizaji, nawashukuruni kwa kunisikiliza. Karibuni kesho tena katika kipindi cha kuendelea na tafakari yetu juu ya sanda ya Torino, tafakari yetu juu ya mateso aliyopitia Bwana wetu Yesu Kristo kadiri ya taarifa tunayokuta katika shuka hili zuri.